Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Can I use this mic? Because I'm not about to sing. First of all, I'm so grateful and honored to receive this award. And I believe through this award to motivate more youth back home, and to change the mindset of a lot of musicians back home. Because I remember when I started my music career, they never used to take musicians serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something. So when I get into the music, I say like, I want to change that perspective. I want through my career to be very positive through music.
Naam, kama we ni moja kati ya watu ambao unapenda kuona industry ya muziki wetu hapa East Africa inakuwa na inazidi kusonga mbele, basi hii itakuwa ni habari njema kwako. Hii itakuwa ni habari njema kwako. Ebane, ndugu zetu wa kule magharibi mwa Afrika, nazungumzia nchi kama Nigeria, Ghana na nchi nyingine ambazo zinapatikana huko magharibi mwa Afrika, wao wanajivunia kuwa na msanii kama Sarkodie, Wizkid, Davido, Burna Boy na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri kutoka huko magharibi mwa bara la Afrika. Ndugu zetu wa kule South Africa, I mean kusini mwa bara la Afrika, wao wanajivunia kuwa na msanii kama AKA, kuwa na msanii kama Cassper Nyovest, kuwa na msanii kama Nasty C na wasanii wengine kibao kutoka huko kusini mwa bara la Afrika. Sisi kama watu ambao tunatokea hapa East Africa tunajivunia zaidi kuwa na dini ghali zaidi na muhimu sana, dini ambalo wenzetu wa kule magharibi au kusini mwa bara la Afrika wanatamani sana lingekuwa kwao, lakini sisi kama watu kutoka hapa East Africa tumejaliwa kuwa nalo. Dini lenyewe ni dini la almasi. Ebane, wazungu wanaita diamonds. Siku ya jana tarehe 6 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, usiku wa kuamkia leo tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, kuna tuzo zilikuwa zinatolewa kule Uingereza pale London, tuzo za Best of Africa au BOA, kifupi tunaita hivyo BOA. Tuzo hizi mara nyingi waga zinahusisha wale wacheza mpira, lakini kuna baadhi ya categories wasanii wanaingia mule, waandishi wa habari na masta wengine kibao tu wanapewa tuzo hizo. Diamond Platnumz au Nasib Abdul Juma siku ya jana pia alihudhuria tuzo hizo huko London nchini Uingereza na alitunukiwa tuzo ya Best of Africa mwaka 2019 kwenye kipengele cha Community Action Awards. Ebane, alipewa tuzo hiyo siku ya jana akiwa huko nchini London. Alitunukiwa tuzo hiyo na Best of Africa. Hongera sana Diamond Platnumz, pongezi kwake na makofi kwake tafadhali. Naomba tumsikilize hapa maneno ambayo aliongea baada ya kuchukua tuzo hiyo, then mimi nitarudi.
Can I use this mic? Because I'm not about to sing. First of all, I'm so grateful and honored to receive this award. And I believe through this award to motivate more youth back home, and to change the mindset of a lot of musicians back home. Because I remember when I started my music career, they never used to take musicians serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something.
So when I get into the music, I say like I want to change that perspective. I want through my career to be very positive through music to empower the youth. I never wanted to wait for the politicians to change my country. I wanted to use my influence to make sure that I create a better future for my continent. And that's what I've been doing. Started my record label like 3 years back, and
Kama mpenda maendeleo mwenzangu, kama mtu ambaye unapenda au kutamani industry muziki wetu hapa East Africa izidi kukua, naomba na wewe pia uchukue nafasi hii kumpongeza nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Kozi hata ubishe ukatae ubishe, Diamond anafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha industry muziki wetu hapa East Africa basi inaenda duniani kote. Sio tu Diamond peke yake, wasanii wengine pia wanapambana, msanii kama Alikiba, msanii kama Harmonize, msanii kama Rayvanny na Vanny Boy, msanii kama Lavalava na wasanii wengine kibao tu wanapambana kuhakikisha industry ya muziki wetu hapa East Africa inazidi kukua na muziki wetu unazidi kwenda au kutoboa anga za kimataifa. Naomba nisiongee sana, niachie maoni yako. Umejisikiaje baada ya Diamond Platnumz kutunukiwa tuzo hiyo kubwa ya Best of Africa? Unajisikiaje? Chukua sekunde yako 1 2 3 kumpongeza nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa jitihada ambazo anazidi kuzionyesha. Pia nipende kuchukua nafasi hii kuambia kwamba tuzo hizo zilihudhuriwa na mastaa wengi tu, hasa hasa wacheza mpira wakubwa duniani kama N'Golo Kante, pia Rio Ferdinand mchezaji wa zamani wa Manchester United na mastaa wengine kibao wa mpira walikuwepo pale. So pongezi kwako Diamond Platnumz kwa kuendelea kutuwakilisha vyema, kuendelea kupeperusha bendera ya muziki wetu hapa East Africa. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
For Diamond Platnumz. So I'm so grateful and honored to receive this award, and I believe through this award to motivate more youth back home, and to change the mindset of a lot of musicians back home. Because I remember when I started my music career, they never used to take Can I use this mic? Because I'm not about to sing. First of all, I'm so grateful and honored to receive this award. And I believe through this award to motivate more youth back home, and to change the mindset of a lot of musicians back home. Because I remember when I started my music career, they never used to take musicians serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something. So when I get into the music, I say like, I want to change that perspective. I want through my career to be very positive through music, to empower the youth. I never wanted to wait for the politicians to change my country. I wanted to use my influence to make sure that I create a better future for my continent. And that's what I've been doing. Started my record label like 3 years back, and can I use this mic? Because I'm not about to sing.
First of all, I'm so grateful and honored to receive this award. And I believe through this award to motivate more youth back home, and to change the mindset of a lot of musicians back home. Because I remember when I started my music career, they never used to take musicians serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something. So when I get into the music, I say like, I want to change that perspective. I want through my career to be very positive through music, to empower the youth. I never wanted to wait for the politicians to change my country. I wanted to use my influence to make sure that I create a better future for my continent. And that's what I've been doing. Started my record label like 3 years back, and
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.